Saa 12 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Bila shaka hujambo msikilizaji. Leo ni Jumanne, Oktoba 11 mwaka 2022 na kukaribisha katika matangazo ya Amka na BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Urusi yalaaniwa vikali baada ya kushambulia miji nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na kurusha makombora katika mji wa Kiev kwa mara ya kwanza. Raia wa Burundi waipongeza serikali yao kufungua mpaka na kuwaruhusu kuingia tena nchini Rwanda, wakati huu biashara zikionekana kusuasua mpakani hapo.
Kama Murundi nafurahi sana juu nchi ya Rwanda ni wandugu zetu, tunasema lugha moja. Unatoka Bujumbura unakamata bisi na kuleta mpaka hapa Kanyaru, kitambulisho chako nakitizama, kisha unaendelea tena.
Na katika gumzo tunaangazia baada ya tamko la kuondolewa vikwazo vya kibiashara kati ya Kenya na Tanzania, itachukua muda gani jamii kunufaika na hatua hiyo?
Kuondoa haiwezi kufikiwa kwa siku moja, inaweza ikachukua muda, lakini pia nchi lazima ijihakikishie ubora.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla.
Shukran Martha. Urusi imelaaniwa vikali baada ya kushambulia miji mbalimbali kote Ukraine, ikiwa ni pamoja na kurusha makombora katikati mwa mji wa Kiev kwa mara ya kwanza. Marekani imesema mashambulizi hayo ya kikatili yalilenga walengwa wasiokuwa wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na chuo kikuu na uwanja wa michezo wa watoto. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi hayo yalikuwa ya kulipiza kisasi mlipuko wa Jumamosi kwenye daraja muhimu linalounganisha Urusi na Crimea. Serikali ya Venezuela inasema idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika mji wa Las Tejerías imeongezeka na kufikia 36. Waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo Remigio Ceballos amesema takriban watu wengine 56 bado hawajulikani walipo. Ceballos ameongeza kuwa juhudi za uokoaji bado zinaendelea.
Que tenemos un despliegue de más de 3.000 hombres a este momento.
Tunawapeleka zaidi ya watu 3,000 kwa sasa.
Hemos aumentado el pie de fuerza.
Tumeongeza nguvu kazi katika eneo hilo.
Cuerpos policiales, protección civil, Fuerza Armada, cuerpos
Polisi wetu, vikosi vya jeshi, watu wa kujitolea 300 pamoja na wazima moto wanafanya kazi usiku na mchana.
trabajando día y noche.
Madaktari walioajiriwa kutoka baadhi ya nchi maskini zaidi duniani kufanya kazi katika hospitali za Uingereza wanasema wanafanya kazi nyingi sana na kuhofia kuweka afya za wagonjwa hatarini. Uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kuwa madaktari kutoka Nigeria wanalengwa na kampuni ya afya ya Uingereza ya Nest Healthcare. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Uchunguzi huo umebaini kuwa madaktari hao wanatarajiwa kufanya kazi katika hospitali za kibinafsi chini ya masharti ambayo hayaruhusiwi katika huduma ya kitaifa ya afya, mfumo wa afya wa Uingereza unaoendeshwa kwa fedha za umma. Hata hivyo, hospitali hiyo imepinga vikali uchunguzi huo na inasisitiza kuwa wanatoa huduma salama. Lakini jumuiya ya madaktari wa Uingereza imesema baadhi ya mazingira ya kazi ni aibu kwa mfumo wa afya nchini humo.
Na Korea Kaskazini inasema msururu wake wa hivi majuzi wa kurusha makombora ulikuwa wa mwisho kushambulia Korea Kusini. Hatua hii inajiri huku jasusi ikidokeza kwamba Korea Kaskazini inajiandaa kufanya jaribio la kwanza la silaha za nyuklia katika kipindi cha miaka 5. Katika wiki za hivi karibuni, Pyongyang imerusha seti 7 za makombora kujibu mazoezi ya hivi majuzi ya Marekani na Korea Kusini. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio ya shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Uganda tufuatilie moja kwa moja kupitia Voice of Karamoja, Kenya ni Nyota FM na Tanzania unatupata vilivyo kupitia Radio Free Africa huko Mwanza. Mimi ni Martha Saranga, karibu. Urusi imelaaniwa vikali baada ya kushambulia miji mbalimbali kote Ukraine, ikiwa ni pamoja na kurusha makombora katikati mwa mji wa Kiev kwa mara ya kwanza. Marekani imesema mashambulizi haya ya kikatili yalilenga maeneo yasiyokuwa ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na chuo kikuu na uwanja wa michezo wa watoto, na kuahidi kuendelea kutoa msaada zaidi wa kijeshi. Ukraine inasema makombora 83 yalirushwa ambapo zaidi ya 43 yalichimbuliwa. Zaidi na David Nkya.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi hayo yalikuwa ya kulipiza kisasi kufuatia mlipuko wa Jumamosi kwenye daraja muhimu linalounganisha Urusi na Crimea. Kupitia njia ya video, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa nchi yake haiwezi kutishwa. Mashambulizi hayo makubwa na mabaya yalijumuisha makombora katika mji wa Lviv, Kharkiv, Dnipro na Zaporizhia, na yalikuwa baadhi ya matukio mabaya zaidi ambayo Ukraine imewahi kuyashuhudia katika miezi ya hivi karibuni. Maafisa wa Ukraine wanasema takriban watu 14 waliuawa Na wengine wengi kujeruhiwa vibaya. Rais wa Marekani Joe Biden amesema mashambulizi hayo yaliharibu malengo ya kijeshi na kudhihirisha ukatili mkubwa wa Moscow. Stefan Dujarric, msemaji wa mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ametoa maoni yake.
Katibu mkuu ameshtushwa sana na mashambulio makubwa ya leo ya makombora yaliyofanywa na majeshi ya shirikisho la Urusi kwenye miji mbalimbali kote Ukraine. Mashambulio hayo yanatajwa kusababisha uharibifu mkubwa katika maeneo ya raia na kusababisha makumi ya watu kuuawa na kujeruhiwa. Ni ongezeko jingine lisilokubalika la vita, na kama kawaida raia wanaathirika zaidi. Licha ya mashambulio haya ya leo, usaidizi wa kibinadamu unaendelea kupelekwa kwa watu wanaohitaji msaada mkubwa.
In desperate need of support.
Kwa upande wake, rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema hatua hiyo inaonyesha wazi kwamba Urusi inasimamia ugaidi na ukatili. Alitoa maoni hayo sambamba na waziri mkuu wa Estonia Kaja Kallas kwenye mpaka wa Estonia na Urusi. Bi Kallas amesema Estonia itaiunga mkono Ukraine na kusema washirika wake wanapaswa kutuma silaha za ulinzi wa anga.
We are standing here at the
Tumesimama hapa kwenye mpaka wa mashariki wa Umoja wa Ulaya. Huko nyuma ni Urusi. Tunatuma ujumbe wa wazi kwa Waukraine wote. Tunawaunga mkono kwa kila njia, na tunachopaswa kufanya ni kutoa ulinzi wa anga kutoka upande wa washirika ili Waukraine waweze kulinda miji yao, raia wao, kwa sababu Urusi inazidi kuwadhuru raia. Tupo pamoja na Ukraine. Tunasimama upande wa Ukraine.
We are with the victims. We stand by Ukraine.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake David Nkya. Raia wa Burundi wamepongeza hatua ya serikali yao kufungua mpaka na kuwaruhusu kuingia tena nchini Rwanda. Wiki iliyopita serikali ya Burundi ilifungua mipaka yake ya ardhini na Rwanda baada ya miaka 7 ya uhasama wa kisiasa kati ya nchi mbili. Hata hivyo, licha ya kufunguliwa kwa mpaka huo, bado shughuli za biashara mpakani zinasuasua, huku idadi ya Warundi wanaovuka ikionekana kuwa bado ni ndogo. Serikali ya Burundi inasisitiza kuwa uhusiano kamili baina ya nchi mbili utarejea pale Rwanda itakapowakabidhi watuhumiwa wa jaribio la kuipindua serikali ya Burundi mwaka 2015. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana anaripoti.
Ubu tuvugana na Jabutse.
Bi Nibizi Virginie ndo sasa anavuka mpaka wa Rwanda akitokea Burundi. Yuko kwenye simu akizungumza na jamaa zake wa Burundi waliomuuliza kama amefika salama.
Vyose vyaheze.
Nimevuka sasa hivi, niko salama salmin. Sasa natafuta gari la kunisafirisha. Natokea Burundi, Bujumbura, na kuja hapa Rwanda kutembelea mtoto wangu. Alijifungua nikakosa namna ya kuja kumjulia hali. Nina furaha kubwa. Ni miaka mingi imepita sijafika Rwanda. Mpakani sikupata tatizo lolote.
Ndiyumva neza cyane. Kubera
Wiki iliyopita Burundi ilitangaza kufungua mipaka ya ardhi na Rwanda. Bado wanaoingia sio wengi. Bwana Felix Kamende kwa muda alikuwa na tamaa ya kutembelea Rwanda.
Unatoka Bujumbura unakamata bisi na kuleta mpaka hapa Kanyaru, kitambulisho chako nakitizama, kisha unaendelea tena, wanakufanyia care mzuri.
Mpakani shughuli za biashara hazijashika kasi. Usafirishaji wa bidhaa za biashara bado ni marufuku. Tangu mwaka 2015 Burundi ilipiga marufuku biashara yoyote na Rwanda. Bwana Felix anasema ni hasara kwa nchi mbili na raia wake.
Nimepoteza vitu mingi sana, yaani nimepoteza mapenzi ya wandugu. Hizi nchi ni nchi kama vile mdogo na mkubwa au mapasa. Basije kusema mdogo ni nani mkubwa ni nani. Mapasa. Mapasa napaswa kuonesha mapenzi. Wenyewe wajaja waje, wamoja wavuke, njia inakuwa mzuri sana.
Awali Warundi walitakiwa kuomba kibali maalum kutoka kwa serikali yao ili kusafiri Rwanda. Kwa sasa wanatakiwa kuwa na pasipoti au karatasi za kusafiria. Japo idadi ya raia wa Burundi wanaoingia Rwanda bado ni ndogo, biashara za wenyeji hapa mpakani zimeanza kupata nafuu.
Majina yangu ni Nsengimana Yusuf. Nafanya kazi ya kuchoma nyama hapa mpakani. Kufungua mpaka ni faida kwangu kama muuza nyama na viazi.
Pamoja na hayo, serikali ya Burundi kupitia msemaji wa rais Alain Diomede Nzeyimana alisema uhusiano rasmi baina ya taifa lake na Rwanda hautawezekana mpaka Rwanda kuikabidhi Burundi wahusika wa jaribio la mapinduzi dhidi ya serikali ya Burundi mwaka 2015 wanaohifadhiwa na Rwanda.
Taarifa yake Yves Bucyana.
Msikilizaji, wiki hii tuna mfululizo wa mahojiano ya kipekee na wadau wa afya ya kiakili kuendana na siku ya afya ya akili duniani. Onyango Otieno amewahi kupitia changamoto ya moja ya magonjwa ya akili. Nimezungumza naye, anaanza kwa kueleza hali hii ilichochewa na nini na aliathirika vipi hasa.
Hali hii ilianza kunipata nikiwa na miaka 15, lakini wakati ule sikuwa naijua. Ikaja ikatokea tena kama miaka 14 baadaye, ambapo nilikuwa najihisi kujiua ama kujitoa uhai. Hiyo hali ya msonono huo kwa akili ilinipata, na wakati huo nilikuwa nimepoteza marafiki zangu wawili. Mmoja alikuwa amejitoa uhai na mwingine alikufa ugonjwa, na walikuwa marafiki rika yangu. Unajua ile hali ya huzuni ilikuwa nyingi. Nilikuwa pia sina kazi, alafu pia nyumba ambayo nimetoka kule nimelelewa na wazazi wangu walikuwa wanapigana sana. Marafiki zangu ndio wakaja wakanisaidia sana, kwa sababu wao wenyewe pia wako wanaelewa nini inaendelea.
Unasema kwamba mojawapo ya mambo ambayo yalikuletea nafuu ama ahueni kwenye changamoto hiyo uliyopitia ni upendo ulioonyeshwa kutoka kwa rafiki zako wakati huo. Ni mambo yapi hasa walioyafanya ya tofauti?
Ndio. Ni hayo sasa. Alafu sasa unajua walikuwa marafiki wanaume, na wakati mwingi vile ambavyo dunia imezoea ama vile ambavyo tumezoeshwa, wanaume si watu sana sana watakuja kujua mambo ya hisia sana, lakini vile ambavyo marafiki zangu walijitokeza, walikuja nyumbani wakanifulia nguo, wakanipikia, walikuwa wanakuja wanakaa nami, alafu unajua wengine walikuwa wanaenda kazini, labda wanakuja tena jioni kuniangalia, kuona vile ambavyo naendelea. Huko kujitokeza kwao kwa maisha yangu wakati huo ambao nilikuwa nahitaji usaidizi sana, na huu upendo kulinisaidia sana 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 kutoka kwa ile hali. Nikapata hata nguvu tena ya kuanza kuandika, nikapata nguvu tena ya kupata kazi, nikapata nguvu tena ya kujihisi kama niko mimi tena. Unajua,
Labda mtu akigundua kwamba anaathirika na aina mojawapo ya magonjwa ya kiakili, anafaa afanye nini kwa haraka?
mara nyingi jambo lile rahisi zaidi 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 ni kuongea na mtu, na si lazima mtu ambaye unaongelesha awe lazima aelewe kile ambacho unaendelea, lakini at least itoe kwako, kwa sababu wakati mwingine huko kuitoa ndio inasaidia hata kuanza kuelewa nini inaendelea. Lakini ukijiwekea kila kitu kila kitu, mwili inalemewa na hali hiyo, inakuwa hata ni ngumu kuongea.
Naam, ni Onyango Otieno kama nilivyozungumza naye hapo awali. Na sasa tuelekee viwanjani na Omari Mkambara. Salama.
Alhamdulillah za asubuhi.
Salama, karibu.
Shukran Martha. Na moja kwa moja nianze na michuano ya kombe la dunia ambako makala ya 7 michuano ya kombe la dunia kwa vijana chini ya miaka 17 wa kike inaanza kutimua vumbi leo kule nchini India ambako jumla mataifa 16 yatakuwa yanatua kwenye viwanja vitatu kusaka ubingwa michuano hiyo. Leo kutapigwa mechi 4 za ufunguzi ambako kwenye kundi A wenyeji India watakuwa wanacheza na Marekani huku Morocco wakipepetana na Brazil. Chile watakuwa uwanjani kucheza na New Zealand huku Ujerumani wakicheza na Nigeria. Wawakilishi pekee wa ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania, watakuwa wanatupa karata yao ya kwanza hapo kesho kwa kucheza na Japan. Lakini ligi ya mabingwa barani Ulaya itakuwa ikiendelea leo ambako tunasema usiku mkubwa wa Ulaya, na ikipigwa michezo 8 ya ligi hiyo. Wa Danish FC Copenhagen watakuwa wanawaalika The Citizen Manchester City, wakati AC Milan watakuwa nyumbani San Siro wakiwaalika Chelsea, na Chelsea itamkosa nyota wake N'Golo Kante ambaye hajasafiri na timu kutokana na kuwa na majeruhi. Lakini Celtic watakuwa nyumbani kwenye dimba la Celtic Park pale kualika Wajerumani wa RB Leipzig. Shakhtar Donetsk watakuwa wanacheza na Real Madrid. Wafaransa wa PSG watakuwa nyumbani Parc des Princes kuwakaribisha Wareno wa Benfica, huku nyota wa timu hiyo ya PSG Lionel Messi akiondolewa kwenye kikosi hicho kutokana na kupata majeraha ya mguu. Lakini pia beki Kimpembe, Nuno Mendes na Renato Sanches watakosa mchezo huo pia kutokana na wao kuwa majeraha. Katika dimba la Samofa kule nchini Israel, Maccabi Haifa watakuwa wenyeji wa Juventus. Borussia Dortmund watakuwa wanawaalika Sevilla katika dimba la Signal Iduna Park pale nchini Ujerumani. Dynamo Zagreb watakuwa wanacheza na RB Salzburg. Na katika kuhitimisha, mshambuliaji wa Liverpool Luis Diaz anatarajiwa kuwa nje ya uwanja mpaka mwezi Desemba baada ya kupata jeraha la goti katika mechi ambayo Liverpool alipoteza mbele ya Arsenal. Diaz atakosa michezo 10 na anatarajiwa kurejea uwanjani Desemba 6, hapo ambapo itakuwa ligi ya England ikirejea baada ya mapumziko ya mwezi mmoja kupisha michuano ya kombe la dunia. Haya, ni haya tu.
Katika michezo asubuhi hii,
Shukran Omari Mkambara.
asante.